Kanisa tuko na university ambayo inaitwa The Way of the Cross International Pentecostal Bible University.
Mpingo umene uli ndi sukulu
Yes, ambayo iko registered under the government of Malawi
imene inampikizwa register kuno government ya Malawi.
as the WCI Theological Institute. Yeah, registered as the WCI Theological Institute.
Eya, anapanga register kumeneko ndithu.
Kwa hiyo hili kanisa letu linakuwa na mashirika ya kila aina.
Pamenepo mpingo wathu ili ndi mampingo ena,
Na mashirika mengi Mungu ametusaidia sasa hivi yamesajiliwa.
mpingo ena akonde anthu alembedwa.
Wakati mwingine mkiona watu wanasoma wanapata vyeti, vyeti hivyo vinatoka kwenye hii online university ambayo tayari imesajiliwa na government ya Malawi, na pia tumesajili pia na government ya Iraq.
Kaona kuti anthu ena akupita kusukulu akuphunzira akulandire ma certificate ngati amenewo, government inapereka ndithu zimenezi, anapanganso ndi government kumeneko,
Kwa hiyo hii ni license
imene ili ngati chipaso ndithu,
ambayo gharama yake ni zaidi ya 200,000.
imene ngati mwina 200 chakuti something.
Ukihitaji license kama ile ya kwangu ambayo imetoka Tanzania, itakubidi ufanye gharama.
Ukaifuna imeneyoyo ngati iyi ifunika kuti uzipereke ndithu kupereka ndalama.
Lakini hii ni license ambayo imetoka kwa jina la chuo
Imeneyo ni license imene yabwera ngati mzina la sukulu
kwa sababu ya kazi ambazo umezifanya kwa sababu ya hili kanisa.
chifukwa cha ntchito imene mwagwira ya mpingo umenewo.
Kwenye license hii inaandikwa hivi:
License yalembedwa motere:
Certificate of licensing. This is to certify that Joseph David Kamnizas, who was given evidence that God has called him into the gospel ministry and a church ministry, was licensed to preach. Kazi yako is to preach, kufundisha the sound doctrine of our Lord Jesus Christ, as he may have a privilege and opportunity and to exercise his gift in the work of the ministry. Joseph David Kamnizas is hereby recognized by the WCI Theological Institute as a minister of the gospel authorized to ordain. Kazi yako ni kubariki watu, kubatiza watu, kuwafundisha watu neno la Mungu, kupanda makanisa, kupana Holy Communion au kupana meza ya Bwana, na pia kuweza kubariki watu ndoa. Kama haukufanya mariage uniambie ili leo leo tuibariki ndoa yako.
Ndoa ilifanyika.
Shangilia kwa ajili ya utukufu. Kwetu huku hauwezi kufanya ndoa kama haujafanya ndoa, hapana. Na ukifanya hivyo kinyume na kanisa unawekwa kabisa pembeni. Lakini maana umefanya ndoa ya Bwana, Mungu akubariki. Utakuwa unafanya ndoa popote pale ambapo sitafika, wewe utakwenda. Pia utadedicate watoto, kupeleka watoto mbele ya Kristo.
uzipemphera
Utaombea wagonjwa na watapona katika jina la Yesu Kristo.
ana, kupempherera odwala.
Shalom.